Siku ikiisha na kuwa mchovu mwingi sana na hakuna kupati siku hizi. Bigi Makini inanipa company. Naweza kucheza games nyingi hata zenye resolution kubwa kwa sababu ya G70 high gaming performance, na sina wasiwasi na chaji kuisha. Betri zenye nguvu ya 5000 mAh haishi leo wala kesho. Utazima kabla yenyewe haijazima.
$410. There are the four bids. The actual retail price.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Ni mahaba mazito ambayo yanazidi kuoneshwa kutoka kwa Nandy kwenda kwa Billnass ama kwa Billnass kwenda kwa Nandy. Kiufupi wote wanapendana, kwa hiyo wanajaribu kuoneshana mahaba kwa namna tofauti tofauti. Na unafahamu kwenye sikukuu hii ya Eid mastaa wengi wamekuwa wakijaribu kushare picha na matukio mbalimbali ambayo wameyafanya kwenye sikukuu hii ya Eid. Of course hata Nandy ukipita kwenye page yake utakutana na picha mpya ambazo by the way ni picha hizi ambazo nazitazama ameziweka zikiwa zinamuonesha yeye na Billnass. Na hata Billnass naye ukitembelea kwenye page yake ya Instagram utakutana na hizo picha ambazo zinamuonesha yeye akiwa na mpenzi wake Nandy. By the way ni picha zile zile zinafanana, ila kila mtu aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram. So hii ukiangalia sasa hivi the way ambavyo wana show huko social media tofauti na ilivyokuwa mwanzo, unaelewa baada tu ya kuvishana pete kila kitu sasa hivi na wao hawataki tena kuficha. Na Billnass amekuwa anajaribu kumuonesha Nandy kwa kiasi gani kwamba yeye ni mtu sahihi sana kwake. That's why kuna moja ya post aliweka akaandika deka ukiwa na mimi tu, au sio? Usideke kwingine, ni dekee mimi. Hicho ndo ambacho Billnass alikiandika, na ukipitia kwenye page yake amekuwa na caption nyingi sana za mafumbo. Kuna hii moja ambayo anaitumia anasema PYG. Sijui kirefu chake ni nini, nimejaribu kutafuta kirefu ambacho pengine kinaweza kuwa tafsiri ya hivi vifupisho ambavyo Billnass anaviandika kwenye post ambazo ameziweka, kwa maana ya picha ambazo zinamuonesha akiwa na Nandy. Na anaweza kusema hii ni kwa mara ya kwanza wanashare picha nyingi za pamoja, unaelewa? Of course wamekuwa wakipostiana huko sana nini, lakini hii ni kwa mara ya kwanza wote wawili wanaposti picha nyingi ambazo zinaonesha wakiwa pamoja, na inaonekana kabisa waliandaa is either ni photographer ama ni mtu ambaye alikuwa mipango maalum kwa ajili ya kuwapiga picha siku hii, na ndio maana wao wenyewe unaona hizi picha wameposti kwenye nguo tofauti tofauti, na ni picha nyingi sana ambazo zimepigwa wakiwa wote pamoja.
Na ambacho nakiona hapa ni kwamba kama unavyosema sasa hivi wamekuwa tayari kupost picha nyingi, yale mahaba yao kuyaweka hadharani na watu wengi kuyaona. Na ukiwaangalia hawa wote wawili wanatamani sana siku ya harusi ifike. Kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi, unajua tayari pete imevalishwa. Kwa hiyo ambacho nakisubiria kwa hamu hasa kwa Nandy lakini pia kwa Billnass ni kwamba kuona siku ya harusi ifike, kwa sababu kwenye posti ambayo Billnass ameposti na kuandika deka ukiwa na mimi tu, Nandy amekuja hapa kucomment na kuandika nyongo mkaliaini, yaani kama siku haifiki. Siku gani? Ni siku ya harusi. Umeona eh? Kwa hiyo naona kabisa Nandy anatamani ile siku ifike, umeona, na tayari wahalalishe kama mke na mume, na sisi tunaombea pia mambo yaende sawa tu. Yeah.
Na kwa kile ninachokiona kwa spidi hii ambayo wamekuwa wakijaribu kuionyesha huku social media kwa mahaba yao, ndoa yao inaweza kuwa hivi karibuni, very soon, kwa kile ambacho ninachokiona. Yes. Na kama unavyoona mastaa wengi wamekuwa wakisupport sana hii couple. Hii ni couple naweza kusema ambayo inapendwa na watu wengi. Billnass amekuwa na marafiki wengi mastaa, the same as Nandy naye amekuwa na watu wengi. So like couple yao nadhani itakayofika kwenye hiyo stage ya kuamua kufunga ndoa, ndoa yao itakuwa ni miongoni mwa ndoa za kihistoria sana. Nimeona Barnaba miongoni mwa rafiki yao alikuja comment hapa akaandika naam kwenye hiyo post ambayo Billnass aliandika deka ukiwa na mimi. Lakini hata kwenye hizi posti zingine ambazo Billnass amempost Nandy, kwa mfano kuna hii moja aliandika PYB and PYG, vifupisho ambavyo bado sijaelewa vina tafsiri gani, kwa sababu hata ukigoogle kuna tafsiri nyingine nyingi sana ambazo sidhani kama zina relate na masuala ya kimahusiano. So inawezekana wao wenyewe kama nilivyosema watakuwa wanafahamu. Baada ya kuposti hivyo, Aunty Ezekiel akaja kuzingua hapa akasema au PC. Unaona, yeye akaweka na emoji fulani hivi ya kucheka. Lakini ukiachana hiyo, kuna picha hii nyingine ambayo inamuonesha Nandy akiwa amemwegemea Billnass kwenye mabega yake. Alafu Billnass ameiposti kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika, kama kingekuwa kitabu ungekipa title gani? Hashtag deka ukiwa na mimi tu. Unaona? Alafu hapa naona kuna watu wengi wampita hapa.
kuweka comments tofauti tofauti. So anauliza kama ingekuwa kitabu ungekipa jina gani? Alafu cover ndo hivyo, yuko BILLNASS na NANDY na unafahamu historia yao kimahusiano. So ungekipa jina gani? Ungetoa jina gani?
Nipe nikupe.
Ha?
Yeah.
Kwa maana gani sasa?
Khasi wanapenda mapenzi. Yaani nakupa upendo wote na wewe pia unanipa upendo wote. So nipe nikupe. Au nimekosea hapo?
I don't know. Sawa. Sasa kuna picha nyingine ambayo BILLNASS alikuja kuiongeza na kama unavyoona hapo wakiwa wanaangaliana, NANDY anacheka, BILLNASS naye ameweka pozi fulani hivi ama sura fulani hivi ambayo inaonyesha kwa kiasi kikubwa ni mahaba yamejaa kwenye uso wake kwenda kwa mchumba wake NANDY, na kama unavyoona wameshikana mikono, alafu akaandika tena uko mikono salama deka, na Nay wa Mitego amekuja kuweka emoji ya kucheka hapa. So it's all about love. Wanasema ndio hicho ambacho kinaonekana kati ya BILLNASS na NANDY huku social media, na wamekuwa hawavungi, wanaonesha kabisa. The same as NANDY, kama nilivyosema, amekuwa akiposti picha hizi hizi ambazo zimekuwa zikipostiwa na BILLNASS, na ni picha nyingi kidogo. Kwa mfano kuna hii moja ameweka ambayo inaonyesha amemwegemea BILLNASS mgongoni, alafu akaweka tu emoji za kopa kopa. Nikamwona watu wengine kama Faima amekuja comment hapa naye kuweka tu emoji ya kopa, lakini kuna hii nyingine moja aliposti akaandika kama ingekuwa movie ungeipa jina gani, kile kitu ambacho amekiandika BILLNASS. Na nimeona watu wengi hapo wanasema ingekuwa hiyo, itakuwa hiyo movie ya Kihindi na nini. Tanasha akaja kuandika I love, akaweka na emoji ya kopa hivi, unaona. Alafu jana nimezungumza by the way kuhusiana na huu karibu wa Tanasha na NANDY. I think wana haja ya kufanya kitu kama ni wimbo ama nini, kwa sababu unaona kabisa NANDY amekuwa akicomment sana kwenye page ya Tanasha na Tanasha naye amekuwa akipita sana kwenye page ya NANDY. So it seems kuna ka connection ambako kapo kati ya NANDY na Tanasha. So itakuwa ni kitu ambacho kina make sense kama wataamua kutengeneza kazi ya pamoja. Lakini NANDY akaja kuweka picha hii nyingine ambayo ilipostiwa vile vile na BILLNASS, na hapa inamuonesha akiwa ameegemea BILLNASS kwenye mabega, alafu akaandika my PY, sijui anamaanisha nini, alafu akaongeza na emoji ya kipepeo. Na nimeona Wolper amekuja kuweka emoji ya kopa, Aunty Ezekiel naye amekuja kuweka emoji ya kopa kopa na nini, plus mashabiki wengi ambao wamekuwa wakipenda kuona hizi posti za wawili hawa pamoja. I think couple hii ni couple ambayo watu wengi walikuwa hawapendi kuona ikivunjika. Ndio maana hata kipindi ambapo BILLNASS na NANDY walikuwa hawaweki wazi, watu wengi wakawa kama wanataka kujua hivyo, wanalazimisha kuamini kuwa mapenzi yapo kati ya wawili hawa. That's why sasa hivi kwa hiki kinachoonekana, mastaa na mashabiki wengi wamekuwa wana kisupport kwa asilimia kubwa, though hawawezi kukosekana wale haters ambao wao kila siku wanawaombea watu mabaya, mara mtaachana na vitu vingine. Lakini kwa kinachoonekana couple hii iko serious na hamu ama tamaa ya ndoa naiona kabisa kwenye macho ya BILLNASS na macho ya NANDY mwenyewe. That's why kama ulivyosoma, NANDY anasema kwamba sijui siku yenyewe itakuwaje.
Yeah, ni kweli na umesema kuhusu maadui hawakosekani, lakini siamini kama wana maadui wengi sana hawa. Ukiangalia tu maisha ya mtandaoni, ukipitia comment za watu wengi utafahamu kabisa hawana maadui kwa asilimia kubwa. Lakini mimi ndugu yangu nimependa hizi nguo hizi zimewapendeza eh? Kanzu, kuna mapanjabi ya Kihindi haya, ili gauni jekundu la NANDY, lakini pia ile baibui juba ile ambalo kavaa NANDY ile. Umeona mavazi fulani hivi gharama yake si ya kitoto. Umeona kwa sababu ile hapo ukiangalia utakapata milioni 1, milioni 2. Ya, haya mwanangu ana hela. Sasa ile juba ambalo jeusi kavaa NANDY, kwa hiyo lazima kuna pesa ambayo wamewekeza ili kupendeza na mavazi fulani kama vile mabibi harusi. Kama mtu na
Wanajiandaa na mazingira ya ndoa.
sasa sijajua kama hawajua ni Wakristo, so sijajua kama atavaa suti katika harusi au atavaa kama hivyo alivyovaa BILLNASS kanzu hivi na NANDY amevaa ili juba, au ni kwa sababu tu ya picha. Inawezekana ikawa ni picha tu, so au ndio maandalizi yenyewe.
Sisi wanaanza kutengeneza ile vibe ya ndoa, si ndio bwana? Kwa hiyo hata hizo picha ambazo zinapostiwa nini ni kutaka tu kucreate hayo mazingira ama ile uhalisia wenyewe wa ndoa ambayo tunaamini itakuja kufungwa, though haijulikani ni lini, ila tunategemea itakuja kufungwa. Na usishangae kwamba ndoa yao ikaja kuwa surprise, kwa sababu ukiangalia hata BILLNASS amekuja kumvisha pete NANDY kipindi ambacho watu hawategemei kabisa ama hawakufikiria. Unajua kuna ile namna ambayo pengine wangeanza kuona dalili social media za wawili hao kuonesha mapenzi yao na nini, lakini unaona ilikuwa tu wamepoa poa kama hakuna kinachoendelea. Ghafla watu wameshtukia kwamba NANDY anavishwa pete. So naamini hata ndoa yao vile vile inaweza kuwa ni ndoa ya surprise sana. Anyway, Tunawatakia kila laheri na inapendeza sana kuona watu wanapendana. Nadhani kila mtu mwenye mapenzi mema na hawa anafurahia kuona wawili hawa wakipendana, sio? So kama unafurahia basi hopefully utakuwa unawaombea mema waweze kufikia kwenye ile hatua kubwa kabisa ya kufunga ndoa. All the best BILLNASS, uweze kuvuta jiko NANDY the African Princess na maisha mengine ya ndoa yaendelee. Una mtazamo gani ama kipi ambacho unadhani unaweza kuambia BILLNASS na NANDY kwenye mahusiano haya ama kwenye hii safari mpya ya uchumba wao? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.